Mheshimiwa Naibu Spika, Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini ni moja ya kamati za kisekta yenye majukumu mbalimbali yaliyoainishwa kwa mujibu wa kanuni za kudumu za Bunge kwa mujibu wa kanuni ya 117. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ya muda sitaweza kusoma taarifa yote, hivyo ninaomba taarifa yote pamoja na sehemu mbalimbali ambazo sitazisoma zichukuliwe na kuingizwa kwenye Hansard. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha Januari hadi Disemba 2016, kamati imetekeleza majukumu mbalimbali ya kikanuni kama ilivyoainishwa katika kanuni ya namba 7 nyongeza ya kwanza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la 2016 la Januari. Pamoja na majukumu mengine, kamati imetekeleza majukumu ya msingi yafuatayo. Kwanza, kushughulikia bajeti ya Wizara ya Nishati na Madini. Pili, kushughulikia taarifa za mwaka za utendaji wa Wizara ya Nishati na Madini, kufuatilia utekelezaji wa majukumu ya wizara hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, njia mbalimbali zimetumika katika kutekeleza majukumu ya kamati. Katika kutekeleza majukumu ya kamati, kamati yako Mheshimiwa Naibu Spika ilitumia njia mbalimbali kufanikisha majukumu yake ya ukaguzi wa miradi, kupokea taarifa mbalimbali, majadiliano na wizara pamoja na taasisi zake. Mafunzo na semina zilifanikisha kamati hii kufikia malengo yake kama ilivyokuwa imepangwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilitekeleza matakwa ya kanuni ya 98 ya kanuni za kudumu za Bunge kwa kufanya ziara ya ukaguzi wa miradi mbalimbali iliyotekelezwa na Wizara ya Nishati na Madini. Ziara hizo zilifanywa katika mikoa ya Dar es Salaam, Mtwara, Manyara, Njombe, Mbeya kwa lengo la kukagua utekelezaji wa miradi mbalimbali na maendeleo chini ya Wizara ya Nishati na Madini na miradi hiyo ambayo ilikuwa imetengewa fedha kwenye bajeti ya serikali. Miradi ambayo ilikaguliwa na kamati yako ni pamoja na mradi wa uzalishaji wa umeme wa Kinyerezi 1 wenye kuzalisha umeme wa megawati 150, mradi wa bomba la gesi wa Mtwara, mradi wa Makambako Songea transmission line ya kilovoti 220, miradi ya umeme vijijini REA katika mkoa wa Njombe, mgodi wa makaa ya mawe wa Kiwira na mgodi wa Tanzanite 1 ulioko Mererani huko mkoani Manyara. Mheshimiwa Naibu Spika, katika ukaguzi uliofanywa na kamati yako zilibainika changamoto mbalimbali zilizochangia kuzorota kwa utekelezaji wa miradi katika maeneo mbalimbali hasa yaliyokaguliwa na kamati. Pamoja na Wizara ya Nishati na Madini kutengewa fedha za kutosha kila mwaka kwenye miradi ya maendeleo, kamati imekuwa ikisikitishwa na upelekaji hafifu wa fedha hizo hasa kwenye miradi ya REA ambayo fedha zake ni rahisi kukusanywa na zina wigo wa kisheria, yani ring fenced. Mheshimiwa Naibu Spika, toka kuanzishwa kwa mfuko wa umeme vijijini mwaka 2013 hadi Disemba 2016, mfuko ulikuwa umepaswa kupokea shilingi bilioni 749 ambazo ni makusanyo ya tozo za mafuta yaliyoingia nchini. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi hicho cha kuanzia 2013 mpaka 2016 mfuko wa REA umepokea shilingi bilioni 630.99. Bakaa ya jumla ya shilingi 105.67 hazijapelekwa kwenye mfuko wa REA hadi sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, kitendo hiki cha kutokupeleka fedha za REA zinazotokana na tozo mbalimbali za mafuta kwa wananchi kinaleta hisia kwamba zinaleta hisia kwa kamati na bunge lako kwamba serikali haijaona umuhimu wa kutosha wa kupeleka fedha hizi kwa wakati ili kusaidia miradi hii iweze kutekelezwa kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha miradi iliyokaguliwa na kamati yako, kamati ilikutana na changamoto kubwa ya usimamizi mbovu na usioridhisha katika miradi ya REA na kupelekea miradi hiyo kutekelezwa chini ya kiwango. Mifano iko mingi katika mkoa wa Njombe ambako kamati ilienda na kukuta baadhi ya transformer nyingi zilizokuwa zimewekwa zimekwisha kuharibika tayari. Kamati inasikitishwa na usimamizi mdogo wa mgodi wa Tanzanite 1, mgodi ambao umekuwa hauna tija iliyokusudiwa na taifa kupitia madini haya adhimu yanayopatikana Tanzania pekee. Miongoni mwa mambo yaliyochangia usimamizi usioridhisha ni pamoja na mgogoro wa muda mrefu wa wachimbaji wadogo na mwekezaji wa Tanzanite 1, utoroshwaji wa madini ya Tanzanite nje ya nchi pamoja na msimamizi mbovu wa mgodi huo. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na jitihada za serikali zilizofanywa kwenye mgodi wa Tanzanite kama vile ukaguzi maalum na kuanzishwa kwa mnada wa madini ya vito, kamati imebaini kuwa madini haya yanayouzwa kwenye mnada huo na kusafirishwa nje ya nchi yanakuwa ni ghafi kinyume na matakwa ya sheria ya madini ya mwaka 2010. Hivyo kamati yako inataka wizara kuhakikisha sheria, kanuni zinazingatiwa katika uendeshaji wa minada hiyo. Ziara katika migodi ya Buzwagi Stamigold katika kipindi cha Januari 2017.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha Januari 2017 kamati iliweza kutembelea mgodi wa Stamigold kwa nia ya kujionea na uendeshaji wa mgodi huo unaomilikiwa na serikali kwa 100%. Katika ziara hiyo, kamati imebaini changamoto kubwa zinazokwamisha utendaji na uzalishaji katika mgodi huo. Moja ya changamoto hizo ni mgodi kukosa fedha na mtaji wa kuendesha shughuli zake. Mbili, ukosefu wa mitambo ya kufanyia kazi na hivyo kusababisha mgodi huu kukodi mitambo ya kufanyia kazi. Tatu, kukosekana kwa msamaha wa kodi kwenye vifaa na hasa mafuta yanayotumika kama ilivyo kwenye migodi mingine. Tatu, kutokuwa na Mining Development Agreement, yani MDA, kama migodi mingi hapa nchini. Mgodi kushindwa kukopesheka kwa sababu ya kutokuwa na mali, yani asset za mgodi. Na nne, sheria ya manunuzi inakwamisha ununuzi wa vipuri na hivyo kufanya ununuaji wa mitambo kuchukua muda mrefu zaidi. Aidha, kamati inaitaka wizara kuhakikisha kwamba changamoto hizo zinapatiwa ufumbuzi wa haraka ili kusaidia mgodi huo uweze kujiendesha vizuri na kutengeneza faida iliyokusudiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ni matumaini ya kamati kuwa mashapo yaliyopo katika mgodi huo ukisimamiwa vizuri na serikali utaongeza mapato ya nchi pamoja na sifa kwa nchi yetu kuwa Watanzania wanaweza kuendesha migodi yao wenyewe. Mheshimiwa Spika, pia kamati ilitembelea mgodi wa Buzwagi unaomilikiwa na kampuni ya Acacia kwa lengo la kujionea utekelezaji na usimamizi wa shughuli zake katika mpango wa maandalizi ya kufunga shughuli za uchimbaji katika mgodi huo. Mheshimiwa Naibu Spika, mgodi huo unatarajia kufunga shughuli za uchimbaji ifikapo Disemba 2017 kutokana na kiwango kidogo cha upatikanaji wa dhahabu. Pamoja na hatua mbalimbali zilizochukuliwa na mgodi katika maandalizi hayo ya ufungaji wa shughuli zake, kamati haikuridhishwa na maandalizi hayo kwa kuwa hayakubainisha ni lini hasa mgodi huo utakamilisha taratibu mbalimbali zinazotakiwa kufuatwa ili kuhitimisha shughuli zake. Mheshimiwa Naibu Spika, ni matarajio ya kamati kuwa serikali kupitia Wizara ya Nishati na Madini itahakikisha kuwa mgodi huu unakamilisha shughuli zake na taratibu zote za kisheria na za kikanuni kama vile kulipa kodi mbalimbali za serikali na za halmashauri husika ili kuepusha usumbufu uliojitokeza katika mgodi wa Resolute uliofungwa shughuli zake za uchimbaji huko Nzega mkoani Tabora na kuacha madeni mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati vile vile ilipata semina mbalimbali katika kuendelea na kuwajengea uwezo wajumbe wa kamati. Ofisi ya Bunge iliandaa mafunzo ya siku moja kupitia mradi wa UNDP kuhusu masuala ya kutunga sheria na kanuni mbalimbali. Pia Wizara ya Nishati na Madini iliomba kuwapatia wajumbe wa kamati semina ya siku moja kuhusu miradi kabambe inayotekelezwa na inayoendelea kutekelezwa kwa mwaka wa fedha 2016 na 17. Lengo la mafunzo hayo ya wizara ilikuwa ni kuwajengea uwezo wajumbe wa kamati kuifahamu vema miradi kabambe pamoja na ile ya kimkakati inayotekelezwa na Wizara ya Nishati na Madini. Mheshimiwa Naibu Spika, taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Natural Resource Governance Institute NRGI imekuwa msaada mkubwa kwa kamati kwa kuandaa semina mbalimbali ya kuwajengea uwezo wajumbe wa kamati katika sekta hizi muhimu. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi mahususi zilizotekelezwa na kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, Kamati ya Nishati na Madini katika kipindi cha mwaka mzima imetekeleza majukumu yafuatayo. Kwanza, kupokea taarifa ya nusu ya mwaka ya upatikanaji wa fedha. Pili, kupokea na kujadili taarifa za utendaji wa taasisi mbalimbali zilizo chini ya Wizara ya Nishati na Madini. Tatu, ukaguzi wa miradi ya maendeleo iliyotengewa fedha kwa mwaka 2015-17 na kupokea na kuchambua utekelezaji wa maoni na ushauri wa kamati kuhusu bajeti ya 2015-16 pamoja na uchambuzi wa bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka 2016-17. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutekeleza majukumu yake, kamati ilitaka kujiridhisha kuhusu utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa kurejea hati idhini ya serikali namba 144 ya tarehe 22 Aprili 2016. Lengo ilikuwa ni kuoanisha bajeti iliyotengwa, iliyopelekwa na matokeo ya utekelezaji wa bajeti na matarajio ya wananchi kwa serikali yao. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kujiridhisha na utekelezaji wa bajeti, kamati ilipokea na kujadili taarifa ya upatikanaji wa fedha na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya wizara kwa nusu ya mwaka hadi Disemba 2016 na kubaini kuwa hadi kufikia tarehe 31 Disemba 2016 wizara ilikuwa imepokea jumla ya shilingi bilioni 291.3 sawa na asilimia 25.95 ya bajeti yote iliyotengwa na kuidhinishwa na bunge lako tukufu kwa mwaka 2016-17. Shilingi bilioni 267.53 sawa na asilimia 36.9 ni fedha za miradi ya maendeleo na shilingi bilioni 11 sawa na asilimia 28.3 ni fedha za matumizi mengine. Tafsiri ya upatikanaji wa pesa hizi kwa kiwango hiki unatishia kwa hali ya juu utekelezaji wa majukumu ya wizara.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutekeleza majukumu yake ya kusimamia utendaji wa wizara, kamati iliweza kupokea taarifa mbalimbali zinazohusu sekta ya nishati na madini pamoja na sekta ndogo ya mafuta. Katika kufanya uchambuzi wa utekelezaji wa majukumu ya wizara, kamati ilikutana wadau mbalimbali wa sekta ndogo ya mafuta na kupokea taarifa kutoka Wizara ya Nishati na Madini kuhusu utekelezaji wa majukumu yake. Aidha, taasisi zifuatazo ziliwasilisha taarifa kwa kamati na kujadiliwa. Wakala wa Nishati Vijijini, yani REA. Kamati ilipokea na kujadili taarifa ya Wakala wa Umeme Vijijini kuhusu utekelezaji wa miradi wa awamu ya pili na kuanzishwa kwa mradi wa awamu ya tatu kwa kubaini changamoto kadhaa ambazo zimekuwa kikwazo katika utendaji wa kazi wa wakala huu. Changamoto hizo ni pamoja na ucheleweshaji na upelekaji wa fedha na upelekwaji wa fedha usioridhisha wa miradi. REA, kwa REA umekuwa kikwazo kikubwa katika utendaji kazi. Mbili, kuongezeka kwa gharama za utekelezaji wa miradi na kushindwa kulipa wakandarasi kwa wakati. Tatu, usimamizi usioridhisha wa wakandarasi unaotekeleza miradi hiyo katika maeneo mbalimbali nchini. Nne, ushirikishwaji mdogo wa viongozi katika maeneo ya miradi hasa wakati wa uainishaji wa vijiji na vitongoji umesababisha vijiji vingi kurukwa na zoezi la uunganishaji wa umeme vijijini. Shirika la Umeme TANESCO. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilipokea na kujadili taarifa ya utendaji wa shirika la umeme TANESCO lenye jukumu la kuzalisha, kufua na kusafirisha na kusambaza umeme. Katika taarifa hiyo, kamati ilibaini changamoto zifuatazo. A, shirika linadaiwa jumla ya shilingi bilioni 822. Deni hili linasababisha kuzorota kwa utendaji wa shirika. Wateja wengi wa TANESCO zikiwemo taasisi na zikiwemo wizara, taasisi nyingi za serikali kutokulipa ankara zao kwa wakati. Kwa mfano, serikali peke yake inadaiwa na TANESCO jumla ya shilingi bilioni 269 ambazo zimekuwa zikilipwa kidogo kidogo na hivyo kukwamisha shughuli za TANESCO. Tatu, uharibifu wa mitambo ya kufua umeme inayopelekea miradi hiyo mitambo hiyo kuzima kwa muda mrefu kunaleta gharama kubwa kwa shirika katika uzalishaji wa umeme. Nne, ukosefu wa umeme wa kutosha unaotokana na kushindwa kuwekeza katika mitambo ya kuzalisha umeme kwa muda mrefu licha ya ukuaji wa mahitaji ya umeme nchini. Na mwisho, uchakavu wa miundombinu unaosababisha umeme mwingi kupotea njiani na hivyo kupunguza kiwango cha umeme kinachowafikia wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania. Kamati pia ilipata fursa ya kupokea na kujadili taarifa ya utendaji wa shirika hili. Pamoja na mafanikio yaliyopo hasa kutokana na kugundulika kwa gesi nchini, bado manufaa yake hayajaonekana kwa kiasi cha kuridhisha kwa wananchi. Wa soko la uhakika la kuaminika la gesi inayozalishwa nchini. Pili, bajeti ndogo iliyotengewa shirika inapelekea shirika hili kushindwa kutekeleza majukumu yake muhimu kwa taifa, hasa ya uwekezaji wa gesi na mafuta nchini. Tatu, serikali kutokupeleka fedha za miradi kwa wakati kunasababisha miradi hiyo kutokutekelezeka. Kwa mfano, mradi wa kusambaza gesi katika mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Naibu Spika, shirika hili linawadai wateja wake wakubwa jumla ya shilingi bilioni 307.47 ambazo mpaka sasa halijalipiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, Chuo cha Madini Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilipokea na kujadili taarifa ya Chuo cha Madini Dodoma na kubaini changamoto mbalimbali zikiwemo bajeti ndogo iliyotengwa ambayo imetengwa, vile vile idadi ndogo ya madarasa ya kufundishia, uhaba wa wakufunzi katika fani ya jiolojia, uhandisi wa migodi, fizikia na kompyuta. Hakuna sehemu ya kutosha wanafunzi wao kupata maeneo ya kufanyia mafunzo kwa vitendo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wakala wa Jiolojia nchini. Kamati ilielezwa majukumu yanayotekelezwa na Wakala wa Jiolojia ambao ni kukusanya, kuchambua, kutafsiri, kutunza takwimu na taarifa mbalimbali za kijiolojia, kutengeneza na kusambaza ramani, takwimu na taarifa mbalimbali zilizoonyeshwa kuwepo kwa aina mbalimbali ya miamba. Mheshimiwa Naibu Spika, wakala hufanya uchunguzi wa kimaabara kwa sampuli mbalimbali za miamba, madini, maji, mimea na udongo kwa ajili ya tafiti mbalimbali nchini na kuratibu utokeaji wa majanga kama vile matetemeko ya ardhi, milipuko ya volkano na maporomoko ya ardhi, mionzi ya asili na kadhalika. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majukumu haya mazito walionayo GST, changamoto zifuatazo ni kikwazo cha utekelezaji wa majukumu yao. Kwanza, ukosefu wa watumishi wa kutosha. Pili, uhaba wa vifaa maalum vya kisayansi vya kufanyia kazi. Tatu, ufinyu wa bajeti wanayotengewa. Mheshimiwa Naibu Spika, Shirika la Madini la STAMICO. Mheshimiwa Naibu Spika, Shirika la madini la STAMICO nalo kama yalivyo mashirika mengine linakabiliwa na changamoto mbalimbali. Pamoja na kazi nzuri inazofanya, shirika limetengewa na kuidhinishwa na bunge lako jumla ya shilingi bilioni 6.8. Hadi kufika Disemba 2016, shirika lilipokea jumla ya shilingi bilioni 1.34 sawa na asilimia 20 ya bajeti iliyoidhinishwa, ambapo mishahara ni asilimia 16 na matumizi mengineyo ni asilimia 4 ya bajeti hiyo. Kamati haioni dhamira ya dhati ya serikali ya kuendeleza shirika hili. Mheshimiwa Spika, shirika limekwama kwa kiasi kikubwa kutekeleza majukumu ya msingi kuendeleza sekta ya madini kutokana na changamoto zifuatazo. Moja, miradi mingi waliowekeza hasa hadi sasa hawajaanza kupata faida ya mgodi. Kwa mfano mgodi wa Tanzanite 1, mgodi wa Stamigold ambao uko Tulawaka, mgodi ya Kiwira na migodi mingineyo. Pili, shirika limekabidhiwa majukumu mengi pamoja na bajeti ndogo inayoidhinishwa kwake. Ukosefu wa mkataba katika migodi ya Stamigold, mfano Stamigold pamoja na Kiwira, kunapelekea migodi hii kushindwa kukopesheka. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ndogo ya mafuta na hali ya upatikanaji wa mafuta nchini. Kamati pia ilipokea na kujadili taarifa mbalimbali zilizowasilishwa na wizara pamoja na wadau wa sekta ndogo ya mafuta nchini. Katika mfumo mzima wa uagizaji wa mafuta pamoja na maendeleo ya sekta hiyo, katika taarifa hizo kamati ilipata uelewa wa hali ya upatikanaji wa mafuta nchini pamoja na changamoto zinazokabili sekta hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mafanikio ya serikali ya kuanzisha wakala wa uagizaji wa mafuta kwa pamoja nchini, sekta hii ndogo inakabiliwa na changamoto zifuatazo. Moja, ukosefu wa matanki makubwa ya kuhifadhi mafuta, yani farm tanks, baada ya kupakuliwa kutoka melini kunasababisha hasara kwa makampuni yanayoagiza mafuta pamoja na kuikosesha serikali mapato. Mbili, usalama mdogo wa mabomba yanayotumika kupakulia na kusambazia mafuta hasa yale ya KOJ1 na hivyo kusababisha makampuni yanayoagiza mafuta yatumie gharama kubwa kwa ajili ya ulinzi. Tatu, gharama kubwa ya uwekaji wa vinasaba kwenye mafuta na yenyewe ni changamoto kubwa inayolalamikiwa na wadau wa mafuta. Tozo za taasisi mbalimbali za serikali kwenye bei ya mafuta zimekuwa nyingi mno na kuwa mzigo kwa wafanyabiashara wa sekta ya mafuta. Tatu, mwisho, bei elekezi ya mafuta haizingatii maeneo yaliyo mbali na miji, makao makuu ya wilaya, na hivyo kusababisha wananchi waliopo katika maeneo hayo kupata bei ya nishati ikiwa juu sana. Mheshimiwa Naibu Spika, ukosefu wa matenki ya kuhifadhia mafuta, yani farm tank, ni changamoto kubwa ambayo serikali inatakiwa kuchukua hatua madhubuti ili kuokoa mapato ya serikali yanayopotea kila wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya madini. Kwa kuwa sekta hii imekuwa ikilalamikiwa na wananchi wengi hasa wanaoishi maeneo ya migodi kuwa ni sekta ambayo haitoi mchango mkubwa kwa pato la taifa kama ilivyo katika nchi nyingine zenye rasilimali hii. Na kwa kuwa madini ni rasilimali inayokwisha, ni vyema serikali ikaweka mkazo wa kusimamia sekta hii kwa kuiwezesha taasisi zinazosimamia upatikanaji na udhibiti wa mapato yanayotokana na madini kwa kutengea bajeti ya kutosha na kuzipeleka kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, utoaji wa ruzuku kwa wachimbaji wadogo ni jambo zuri sana, lakini kuisaidia sekta hii hasa kuwasaidia wachimbaji wadogo, kamati haijaona manufaa ya moja kwa moja ya ruzuku hii kwa wachimbaji wadogo, kwa sababu ni hofu ya kamati kuwa fedha hizi za ruzuku zisiposimamiwa vema hazitaweza kuleta tija na kukidhi lengo la kuwasaidia wachimbaji wadogo wadogo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ihakikishe kuwa wachimbaji wadogo wadogo pamoja na wananchi waliopisha uwekezaji wanalipwa fidia stahiki na kutengewa maeneo mengi ya kuendeleza shughuli zao. Mheshimiwa Naibu Spika, na nichukue nafasi hii vile vile, kamati inapongeza sana serikali kwa jitihada zake za makusudi ilizozichukua za kuwaokoa wananchi wachimbaji wadogo wadogo 15 waliokuwa wamefukiwa kwenye kifusi cha mgodi huko Geita Nyarugusu. Ni rai ya serikali, kamati inaomba iwapongeze sana uongozi wa mkoa wa Geita, naibu waziri wa nishati na madini, mbunge wa jimbo la Busanda Mheshimiwa Bukwimba kwa juhudi zao kubwa walizozitoa wakati wa kuokoa ndugu zetu hiyo. Hali ya upatikanaji wa umeme nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya upatikanaji wa umeme nchini imeendelea kuimarika katika maeneo mengi hususan vijijini. Mafanikio haya yametokana na ukamilishaji wa miradi ya mingi ya REA ya awamu ya pili. Kwa sasa nchi yetu ina uwezo wa kuzalisha megawati 1300 na matumizi ya juu kabisa ya umeme kwa nchi yetu yanafikia megawati 1041. Matumizi haya yanakadiriwa kuongezeka siku hadi siku kutokana na mahitaji ya nishati hii kukua kwa kasi kubwa. Mheshimiwa Spika, mahitaji haya ya umeme yanapaswa Kabisa kuendana na kasi ya ukamilishaji wa miradi mingi ya umeme yanayotekelezwa hapa nchini. Kamati inaishauri serikali na kuitaka serikali kupeleka fedha za miradi yote ya umeme ili iweze kukamilika kwa wakati ili tuweze kufikia lengo tulilojiwekea la kufikia megawati 5000 ifikapo 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu ili iweze kuwa nchi ya viwanda na baadaye kuwa nchi ya uchumi wa kati, ni lazima umeme uwe umeme wa uhakika. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilipata fursa ya kuchambua utekelezaji na maoni na ushauri wa kamati kuhusu bajeti ya Wizara ya Nishati na Madini. Fedha kwa mwaka wa fedha 2015-16 pamoja na kuchambua bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka 2016-17. Mheshimiwa Naibu Spika, katika bajeti ya mwaka 2015-16 miradi mingi ya umeme hasa ya REA imeshindwa kukamilika kwa sababu ya ukosefu wa fedha na usimamizi usioridhisha wa miradi hiyo unasababisha kutekelezwa chini ya kiwango. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ilivyoelezwa kwenye taarifa ya kamati bungeni hapa mnamo tarehe 19 Mei, tunaipongeza sana serikali kwa kutenga baadhi ya fedha za kutosha katika miradi ya maendeleo hususan miradi ya umeme itakayosaidia wananchi kupata umeme kwa uhakika katika maeneo na kupeleka uchumi wa viwanda kutekelezeka kirahisi. Hivyo basi, ni ushauri wa kamati kuwa bajeti inayotengwa ya miradi ya maendeleo itolewe yote kwa wakati na kwa muda na usimamizi uwe mzuri wa fedha hizo ili uweze kuleta tija. Kamati itaendelea kusisitiza serikali kufanya kazi maoni ya kamati, iendelee kuyafanyia kazi maoni ya kamati na ushauri kwa manufaa ya taifa. Maoni na mapendekezo. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kupokea taarifa mbalimbali za wizara na kukagua miradi mbalimbali, kamati inatoa maoni yafuatayo. Kutokupatikana kwa fedha za miradi kwa wakati kunaathiri utekelezaji wa miradi hiyo pamoja na kamati kupitisha bajeti ya kutosha kila mwaka. Kukosekana kwa bei elekezi ya mafuta kwenye maeneo yaliyo mbali na mji na hasa makao makuu ya wilaya kunasababisha changamoto ya kuwa na bei kubwa ya mafuta kwa wananchi maeneo hayo. Kuwepo kwa tozo nyingi za taasisi za serikali kwenye bei ya mafuta kunamuongezea mzigo mwananchi. Kutokupatikana kwa fedha za mradi wa REA kwa wakati kunasababisha kuongezeka kwa gharama na muda wa ukamilishaji wa miradi hiyo. Upungufu wa gati za kupakulia mafuta kunasababisha msongamano wa meli wakati wa kupakua mafuta, hivyo kufanya nchi jirani zishindwe kupitisha mafuta katika bandari zetu. Ukosefu wa matenki ya kuhifadhi mafuta, yani Central Storage System Facility, baada ya kupokea na kabla ya kusambaza kwenye depo za wasambazaji wengine kunasababisha hasara kwa serikali, kwani inakosa takwimu sahihi za mafuta yanayoingia nchini. Utaratibu wa kununua na kufunga kwa flow meter kwenye meli badala ya kwenye matenki ya kuhifadhia mafuta sio sahihi kwa ajili ya kupata takwimu sahihi za mafuta yanayoingia nchini. Ukosefu wa fedha na bajeti ndogo inayotengwa kwa serikali kwa taasisi ya TMA inaathiri utekelezaji wa majukumu yake ya kukagua madini nchini. Serikali haina budi kuwekeza kwa wachimbaji wa kati na wadogo ili waweze kuendeleza sekta hii kwa uchumi wa taifa letu. Ili kuwa na uwazi katika tasnia ya uzinduaji, ni vyema serikali ikaiwezesha taasisi ya TEITI ili iweze kukamilisha majukumu yake kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inapendekeza vile vile kwamba kutokupatikana kwa fedha za REA, jambo hili serikali iliangalie kwa uharaka zaidi, kwa sababu miradi mingi inasimama mpaka tunaingia awamu nyingine wakati fedha nyingi hazijatolewa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa TPDC inao uwezo wa kuzalisha gesi nyingi zaidi ya soko lililopo sasa na kwamba haina uwezo wa kujenga miundombinu ya kusambaza gesi ili kuwafikia watumiaji wengi wa soko, na kwa kuwa hali hiyo inasababisha TPDC kuendelea kuwa na gesi isiyonunuliwa na kukosa pesa ambayo ingepata na kuuza gesi ya ziada, jambo linalochangia kuifanya TPDC kushindwa kujiendesha kibiashara kama ilivyo. Hivyo basi, Bunge liishauri serikali kuwezesha utekelezaji wa miradi na kusambaza gesi kwa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuwekeza katika miundombinu ya kusambaza gesi kwa utumiaji. Kwa kuwa chuo cha madini Dodoma ndicho chuo pekee kinachotoa mafunzo ya mchundo na mafunzo sanifu katika sekta ya madini nchini, lakini kinakabiliwa na ufinyu wa bajeti na kuchelewa kupata fedha, na kwa kuwa hali hiyo inasababisha chuo hicho kushindwa kudahili wanafunzi wa kutosha kutokana na kushindwa kuajiri walimu wa kutosha, Hivyo basi, Bunge liishauri serikali kukiwezesha chuo hiki kiweze kupatiwa fedha za kutosha. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa wakala wa jiolojia wanapewa jukumu muhimu la kukusanya na kuchambua na kutafsiri na kutunza taarifa mbalimbali za kijiolojia kwa lengo la kuliwezesha taifa kuwa na kufanya maamuzi sahihi kwa matumizi ya nishati na kwa kuwa kutowezeshwa kwa kibajeti kwa taasisi hiyo kunachangia utekelezaji hafifu wa majukumu yake. Hivyo basi, Bunge liishauri serikali kuwezesha wakala wa jiolojia nchini kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi yake, ikiwemo kufanya tafiti mbalimbali. Na mafuta, yani farm tanks, ni muhimu kwa ajili ya kuiwezesha serikali kudhibiti hujuma ya wafanyabiashara ya mafuta nchini, na kwa kuwa kukosekana kwa matenki hayo kunasababisha upotevu wa kitakwimu na mapato kwa serikali. Hivyo basi, Bunge liishauri serikali kuiwezesha TPDC kuwekeza katika ujenzi wa matenki hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako wewe, kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge, Mheshimiwa Job Ndugai, Naibu Spika Dr. Tulia Ackson na wenyeviti wote wa Bunge kwa ushirikiano wenu kwa kamati yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda pia kuwashukuru wajumbe wote wa kamati ya Nishati na Madini kwa ushirikiano wao walioutoa katika kutekeleza majukumu yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba vile vile niipongeze Wizara ya Nishati na Madini chini ya uongozi wa Mheshimiwa Profesa Sospeter Muhongo, Waziri wa Nishati na Madini, na naibu wake Dr. Medard Matogolo Kalemani na watendaji wote wa wizara kwa ushirikiano wao walioutoa katika kipindi hiki ambao umeiwezesha kamati yetu yako kutekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya pekee napenda kumshukuru sana Katibu wa Bunge Dr. Thomas Kashililah kwa ushirikiano wake kwa kamati yetu, na pia kumshukuru mkurugenzi wa idara za Bunge, wa idara ya kamati za Bunge ndugu Athman Hussein, mkurugenzi msaidizi ndugu Michael Chikokoto na makatibu wa kamati hii ndugu Mwanahamisi Mkunda na Felista Mgonja, pamoja na msaidizi wa kamati ndugu Kokwaisa Gondwe kwa kuratibu vema shughuli za kamati na kuhakikisha taarifa hii inakamilika kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba bunge lako tukufu lipokee na kujadili taarifa hii na hatimaye kukubali maoni na ushauri wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana. Tutaendelea na utaratibu mwingine. Waheshimiwa wabunge, ninayo majina kadhaa hapa ya wachangiaji tutakaoanza nao asubuhi hii. Tutaanza na Mheshimiwa Richard Ndassa, atafuatiwa na Mheshimiwa Agustino Masele, Mheshimiwa Jessica Kishoa ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijadili taarifa hizi mbili, lakini sana sana nitajikita kwenye taarifa ya nishati na madini. Lakini la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuombe wewe, kwa sababu kamati zetu hizi zinatoa mapendekezo, maoni mbalimbali. Tunatumia karibu siku 5-6 kutoa mapendekezo. Tulishawahi kufanya hivyo siku za nyuma, lakini tukijiuliza, je, haya mapendekezo haya mwisho wa siku nani anakuja kuyajadili? Lakini taarifa hizi tunazopendekeza hizi zinaletwa bungeni lini na kujua kwamba kweli haya tuliyopendekeza yametekelezwa, na kama yametekelezwa ni kwa kiasi gani? Nani anajua? Au kazi yetu sisi ni kutoa mapendekezo yanakwenda serikalini alafu basi yanaishia hapo hapo. Ni shauri Mheshimiwa Naibu Spika kwamba ule utaratibu wa zamani kwenye enzi za kina Shelukindo, taarifa zilikuwa zinasomwa, mapendekezo yanatolewa, serikali baadaye inakuja inajibu pale ambapo imetekeleza, kwa nini imeshindwa na kwa nini imefanikiwa, ili kusudi kuweza kujua haya yote ambayo sisi waheshimiwa wabunge tunakaa siku mbili tatu humu ndani tunayasema. Na hili waheshimiwa wabunge, wala sio la serikali, sio la serikali hata kidogo, ni letu sisi waheshimiwa wabunge, kwa sababu tunasema kwamba tunataka kufanya jambo hili, lakini lazima tujue kwamba mambo haya yanatekelezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, la pili, naomba unikubalie niipongeze serikali kupitia shirika la umeme TANESCO. Sijui wamefanya miujiza gani siku hizi, sijasikia katika kwa umeme, lakini Mgao wa umeme hata kama unakatika labda ni bahati mbaya, lakini lazima useme ule kweli, tofauti na siku za nyuma. Hivi sasa kukatika kwa umeme kumepungua sana, lakini hata mgao wa umeme sasa hivi nchini hakuna. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu wa Spika, tuombe serikali kupitia TANESCO waongeze ile kasi ya kulisimamia shirika hili la TANESCO, kwa sababu yapo mambo mengi. Na jambo la kwanza ambalo ningeliomba serikali, tulikubaliana katika kutekeleza, ipunguze gharama za wale wanakonunua huu umeme. Kwa mfano Symbion, Aggreko, Songas, ambayo kwa taarifa ya Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Madini, mpaka sasa TANESCO inadaiwa bilioni 63. Na niombe Mheshimiwa Naibu wa Spika, nimwombe Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Madini, hapa kuna mkanganyiko wa madeni ya TANESCO. TANESCO inadaiwa kiasi gani na TANESCO inadai kiasi gani? Mfano, kwa mujibu wa taarifa ambayo imesomwa sasa hivi na mwenyekiti wa kamati, TANESCO wanasema kwamba TANESCO inadaiwa bilioni 822, lakini kwa mujibu wa taarifa ya mwenyekiti wa kamati ya bajeti wanasema TANESCO inadai bilioni 796. Sasa ipi ni ipi? TANESCO inadaiwa au TANESCO inadai? Kwa hiyo ni vizuri tukapata mchanganuo vizuri ili sisi wabunge tuweze kujua, kwa sababu hii inachanganya. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambayo imesoma saizi hapo, wanasema serikali na taasisi inadaiwa na TANESCO, inadai TANESCO milioni 269. Sasa hii inachanganya. Ningeomba serikali itakapokuja kujibu au mheshimiwa mwenyekiti wa kamati utusaidie kujua hasa, utupe mchanganuo halisi, TANESCO inadai kiasi gani na TANESCO inadaiwa kiasi gani. Mheshimiwa mwenyekiti, lingine ambalo nilikuwa naomba tusaidiwe tu ni haya katika utekelezaji. Lipo swala la sera ya gesi ya mafuta kutafasiliwa katika lugha ya Kiswahili. Tulikubaliana kwenye kamati na tukaleta mapendekezo ndani ya bunge, na ndio maana nikasema mambo haya kama hatufuatilii utekelezaji wake, Mheshimiwa Mwenyekiti, inaweza ikawa tatizo. Jambo hili tumelisema humo ndani, lakini imekuwa halieleweki. Lakini la pili, la tatu, mpango maalum kuhusu mageuzi katika sekta ya madini. Tulikubaliana na hii, nafikiri hata Mheshimiwa Rais alisema siku moja kuhusu kuweka uzio, na hili lilikuwa ni pendekezo la kamati ya nishati ya madini ndani ya bunge, na tukaazimia kwamba uwekwe utaratibu sasa wa kulinda madini yetu ya Tanzanite huko Mererani. Na bahati nzuri na Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati amelisema hili kwamba hatuoni tija ya uzalishaji katika eneo hilo, lakini bunge lako Mheshimiwa Naibu wa Spika, tulikubaliana kwamba iangaliwe namna nzuri zaidi ya kuweka uzio. Tanzanite inapatikana Tanzania peke yake, hamna sehemu nyingine. Sasa kama hatuweki utaratibu mzuri wa kuweka uzio kwenye eneo hilo, itasaidia mambo mawili: wale walanguzi kutorosha madini, lakini na kutokujua uhalisia wa madini yenyewe. Kwa hiyo bado serikali ituletee majibu. Je, swala zima la uzio ni lini litakamilika? Lakini la mwisho kabla kengele jalia, waheshimiwa wabunge, swala zima ya ruzuku kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo. Wiki mbili tatu zilizopita, kamati ya nishati na madini, baadhi ya wajumbe walienda Nkasi ili kusudi wachimbaji hawa wadogo wadogo waende kupata hela yao ya ruzuku. Lakini inasikitisha Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu wa Spika, walikwenda Mpanda, wameenda kule kwamba hawa wachimbaji wadogo waende wapate hela ya ruzuku, lakini wamefika kule hela ya ruzuku haipo. Kwa hiyo hawa waliokwenda kule wakatumia hela za serikali bila manufaa yoyote yale. Niombe swala hili la ruzuku ya serikali lisitumike kisiasa, kwa sababu hawa wachimbaji wadogo wadogo hawa Wangependa zaidi wanufaike kama tulivyokubaliana. Kwa hiyo naomba sana serikali, mnapozungumzia kwamba mnakwenda kutoa ruzuku kwa ajili ya wachimbaji wadogo, basi iwe kwenda kutoa ruzuku kweli kweli, lakini sio kuwabeba kutoka maeneo huku na huku na huku, alafu wanakwenda kwenye eneo husika wasikute chochote kile. Naiomba sana serikali iyatekeleze haya, lakini tungependa zaidi tuwe tunapata mlisho nyuma kwa yale ambayo bunge linapitisha ndani ya bunge kwamba hili limetekelezeka, hili halijatekelezeka, ili